Wataka
Mke wangu.
Kumbe hii ndio kitu yako, unakuja hapa ndio maana ufanyiwe hiyo kitu, si ndio? Wewe uko sawa wewe.
Mke wangu, I'm sorry. Mimi hata simjui, namuona tu hapa yule kila siku.
Na ile unafurahia tu hivyo. Gunguni.
Basi mke wangu nisamehe, please.
Nikusamea na kitu gani? Wewe unijui vizuri mimi wewe.
Mke wangu, I'm sorry. I'll do anything for you. Wewe niambie chochote kile
Wewe unanifanyia nini wewe? Hiyo siku yote ulikuwa wapi?
ongea chochote ili unisamehe mke wangu. Mimi I'm ready for anything. Just forgive me. Kile kitu unataka mimi nitakununulia kama zawadi yako. Sikumwambia afanye vile wala hatuna mahusiano yoyote mke wangu. Please. Mke wangu hapa ndo Kombani Homes.
Wacha kelele waria. Kia msichana yangu. Huyu mtu amekasirisha mimi na amesema atanunulia mimi plot. Sasa plot yenu iko namna gani? Mimi nataka kuona kama iko na hiyo social amenity.
So project zetu zote ziko karibu na social amenities. Kuna zenye ziko karibu na Diani Market, kuna zenye ziko karibu na airport, Ukunda Airport, kuna zenye ziko karibu na polisi. Yes, police station. So security ni top notch.
Walai kama ni hiyo mimi bwana yangu anataka hiyo plot. Kama hizo vitu yote iko, hata shule iko hapo ndani.
Shule iko.
Mimi biro nataka lipa bana, ni nini? Analipa huyu sahi.
Sawa sawa.
Mpatie ile mtu venye anafaa lipe, mumalizane. Mimi nasubiri wewe nje.
Karibuni.
Pendi kelele, wataka palo tulivu, ujenge hapo milele, uishi na wako lavu, basi tandika ulale, Kombani watasave, Kombani Homes waweza kutatua shida yako.